Kuna tukio ambayo itaenda kuleta shida kwa wasanii ambapo watasongwa sana. Ndio.
Katika miezi miwili ambayo imebakia.
Ndio.
Miezi mitatu hapo, 10, 11 na 12, si ndio?
Ndio.
So wasanii wakae prepared, wajiandae.
Yani wazoee kwa kile ambacho kinaenda kutokea.
Diamond yupo kwenye Grammy Awards.
Ndio.
Jina lake D Diamond. Alozaliwa nao ni Nasib N.
Ndio.
Tuzo zinaitwa Grammy G.
Ndio.
Diamond anaweza kubeba Grammy?
Katika ili anaweza kaa katika nafasi sio mbaya, kwa sababu kuna watu ambao wapo ndani yake ambao wahitaji afike hatua fulani.
Oh.
Ndio.
No, my say.
Lakini endapo akisimama katika misimamo yao, maana watu wenye rufiani wakisimama katika misimamo yao, hata uwe na nini huwezi ukafumua ile nyota ili upenyeze.
Wakiamua.
Kwa akisimama katika imani yake ya kidini, akasema kwamba aongee kiroho, ina maana atafaulu. Lakini akibweteka akaacha ile familia ambayo anaitegemea, pale anaweza kafeli.
Yo, mimi ni Kasamalu. Karibu katika exclusive interview na mtumishi Sam. By the way, kuna vitu vingi ambavyo natamani kujadiliana naye kuhusu nguvu ya majina na msanii gani pengine huu mwaka atauanza vibaya. Nakumbuka last time nilifanya naye interview na alitabiri mlipuko wa ugonjwa, and then mwaka huu kukawa kuna magonjwa mengi sana ambayo yalikuwa yameingia. Macho kuwa mekundu na baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vimetokea kwa baadhi ya watu mbalimbali. Sasa leo niko naye tena mtumishi Sam. Mtumishi, kwema?
Kwema,
Za siku nyingi, maana ni muda kweli mimi niko kuonana ise.
ni kweli ni muda mrefu sana. Sema tunamshukuru Mungu tuko salama.
Okay.
Kikubwa yani ukikaa muda mrefu hujionana na mwenzio, alafu mkaja mkakutana tena, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu pia.
Okay.
Ndio.
Sawa, vizuri bwana. Kenya ulikaa muda gani?
Kenya nimekaa almost mwezi mmoja.
Oh.
Ndio.
Kulikuwa kuna project zinafanya binafsi ama ni kazi ambazo tumekuzoea nazo za kutabiri, kuwafafanulia watu matatizo na mikasa ambayo wanapitia katika maisha yao?
Ndio, kwa sababu nilikuwa na fans wengi sana Kenya.
Oh.
Kwa hiyo nikasema ningefanya kazi kwa wiki mbili singetosha kutokana na watu walivyokuwa. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi ya kuweza kusaidia watu kutabiri mambo mengine na kuitwa kwenye matamasha ya kiroho hivyo.
Noma. Hiyo noma sana.
Ndio.
Hongera.
Asante sana.
Sawa. Kuna vitu natamani tujadili, lakini kabla tujaanza huko Kenya, walikuwa wanakulipa wao vizuri compare na Bongo ambavyo tunavyokuchukulia maybe.
Yaani unajua unapomuita mgeni unakuwa umeshajiandaa. Kwa kule ni kwa ugenini. Ni tofauti na nyumbani. Nyumbani wanasema nabii asifiki kwao.
Yeah.
Lakini kule wanakuwa mapokezi yanakuwa tofauti. Nahisi nilipostiga mapokezi ya watu wa kule. Mapokezi ni tofauti sana na nyumbani. Japo nyumbani pia namshukuru Mwenyezi Mungu si mbaya sana. Lakini mapokezi yalikuwa mazuri na walinitunza vizuri na mambo yalikuwa mazuri kwa kifupi.
Okay.
Ndio.
Mchongo ulikuwa kutosha.
Ndio.
Noma sana. Hongera by the way.
Asante.
Sawa. Nataka nifahamu huu mwaka unaenda, kuna vitu vingi ambavyo vimetokea. Kwa utabiri wako tu, ni msanii gani ambaye unamuona atafanya vikubwa sana kwenye huu mwisho wa mwaka hapa Tanzania?
Unajua katika maono ya kiroho ni kitu ambacho huwa kinaletwa na Mwenyezi Mungu. Nakumbuka tuliwahi kufanya interview kuhusiana na huu mwaka, na vyote tulivyoviongea nashukuru, nasema kwamba Mwenyezi Mungu aliyafanya jinsi vile ilivyokuwa.
Yeah.
Na mwaka tunaumaliza, na kiukweli mwaka tunaumaliza vibaya kutokana na mambo ambayo yapo, na haya yote tuliyaongea katika kile kipindi kwamba tutakuwa na nyakati nzuri katika mwaka, lakini tunakuwa na nyakati mbaya sana katika mwaka ambao itaumiza sana.
Sure. Yeah.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika wasanii ambao mwaka huu wanaweza kumaliza mwaka vizuri au kuanza mwaka vizuri, Tuna huyu kijana ambaye kwa sasa anaitwa nani? Anaitwa nani? Nini anaitwa nani? Nini?
Harmonize.
Harmonize. Kwa upande wangu mimi siongelei chochote kile, naongelea kitu ambacho kumaliza mwaka. Ataumalizaje mwaka? Ataumaliza mwaka vizuri
Harmonize.
kutokana na maono yangu ambayo Mwenyezi Mungu amenipa, kwamba kumuona mtu sio kwamba eti kumtabiria mtu kwamba atakuwa hivi, kwamba ni jambo baya. Ni kitu ambacho kinaonekana kwamba mwaka huu ataumaliza salama, ataumaliza vizuri, ndio.
Harmonize. Okay.
Kwa sababu panapo giza inapokuwa inatanda sana, ujue panaelekea kufanyaje?
Pambazuka.
Kukucha. Yeah, kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona kama huu mwaka atakuwa
Harmonize atafanya vizuri.
ndio.
Kwenye ngo ipi ya mahusiano au kikazi?
Unajua mimi yani kwa upande wa maono huwa tunaangalia mafanikio kwa mtu, kitu ambacho anaenda kukipata katika mwaka. Umeelewa? Yani ni kitu gani anaenda kukipata, yani mafanikio yake. Lakini tukisema kwamba katika hatua kubwa ambayo mtu atapiga kutoka hapa kwenda pale au kupata kitu kigeni kipya, tunaongelea mwaka. Umeniuliza msanii gani atauona mwaka vizuri au ataumaliza mwaka vizuri. Ndio.
Pengine kutakuwa kuna tukio lote kubwa baya kwa upande wa wasanii.
Katika upande wa wasanii tukio
Lipo.
kuna tukio ambalo ni upande wa wananchi pia.
Wananchi Yanga.
Sio wananchi.
Wananchi raia mimi.
Yani kuna tukio ambayo itaenda kuleta shida kwa wasanii ambapo watasongwa sana. Ndio.
Katika miezi miwili ambayo imebakia.
Ndio.
Miezi mitatu, 10, 11 na 12, si ndio?
Ndio, ndio.
So wasanii wakae prepared, wajiandae.
Yani wazoee kwa kile ambacho kinaenda kutokea.
Kwamba raia watakuwa hawaelewi nini.
Amna, ni jambo tu ya hapa na pale kati ya raia na wasanii.
Okay. Kutoka kuna shida sehemu.
Ndio, ndio.
No, noma sana ise. Hatari. Diamond ipo kwenye Grammy Awards.
Ndio.
Jina lake ndiye Diamond. Alozaliwa nani Nasib N.
Ndio.
Tuzo zinaitwa Grammy G.
Ndio.
Diamond anaweza kubeba Grammy?
Unajua watu wenye herufi N. Nikiongelea watu wenye herufi N naongelea nyota ambayo ni nyota ambayo huwa ina shauku ya kitu kikubwa. Yaani ni watu ambao wanaamini kitu kikubwa hata kabla kile kitu hakijafika. Yaani huwa wanakuwa na imani ya kitu kabla ya tukio.
Expectation kubwa.
Yaani huwa wana imani ya kitu kabla ya tukio. Sema huwa wana bahati mbaya ya kwamba wanapokuwaga na tamanio la kitu fulani, huwa wanaangushwa na watu wao wa karibu ambao wao ndo wamewashika mikono. Umeelewa? Yaani nikisema hivyo, watu wenye herufi N 90% ni daraja kwa watu. Huwa ni watu ambao wanashika watu mikono au wanaweza kumsukuma mtu kumpeleka sehemu fulani, alafu wakabaki wao kuonekana maadui kutokana na ile herufi, watu wenye herufi N. Yaani watu wenye herufi N 90% huwa ni kama daraja kwa watu, lakini 90% wanaokumbuka wema wao ni wachache sana.
Sawa. Ni inatokana na nini?
Yaani inatokana na, ndio maana nimeongelea herufi yao. Nimeongelea nyota yao. Ni nyota ambayo ina ushawishi mkubwa, ina uwezo mkubwa wa kumpandisha mtu sehemu na kumfikisha mtu sehemu, lakini ina bahati mbaya ya kuto wale waliosaidiwa kuwa na fadhila kwao. Ndio maana hata watu wenye herufi N kwenye mahusiano huwa 90% wao ndo wanakuwa ni watu wa kwanza kuumizwa katika mahusiano, kwa sababu ni watu ambao Wanajali sana katika mahusiano yao. Umenielewa? Kwa hata katika vitu vyao wanavyovifanya, 90% huwa wanakwamishwa na watu wa ndani, watu wa karibu. Kwa katika ili anaweza kaa katika nafasi sio mbaya, kwa sababu kuna watu ambao wapo ndani yake ambao wahitaji afike hatua fulani.
Oh.
Ndio.
No, maise.
Lakini endapo akisimama katika misimamo yao, maana watu wenye rufiani wakisimama katika misimamo yao, hata uwe na nini huwezi ukafumua ile nyota ili upenyeze.
Wakiamua.
Kwa akisimama katika imani yake ya kidini, akasema kwamba aongee kiroho, ina maana atafaulu. Lakini akibweteka akaacha ile familia ambayo anaitegemea, pale anaweza kafeli. Yeah.
Oh, no my God. Hatari.
Ndio.
Kwa hiyo tuzo anayo hana ya Grammy?
Nahisi nimeeleza kwa upana kwamba endapo jibu jepesi ni kwamba akisimama yeye kama yeye kwa imani anafaulu.
Jibu jepesi. Asitumie wapambe. Apromote mwenye binafsi.
Yeah.
Atafanikiwa.
Yeah. Kwa sababu watu wenye rufiani kuna watu wanakuchekea, afu ukitoka ukigeuka hivi anakung'onga. Yeah.
Do.
Ndio.
No my. Maana watu wanakaa wanasubiri sana tuzo ya Grammy. Kwa apambane peke yake Diamond.
Ya, akisimama yeye kama yeye kiimani atafaulu kwa 100%.
Do.
Lakini akitumia watu wa pembeni watamwangusha kwa
Nyingi kia.
asilimia nyingi sana.
Okay.
Unaelewa? Kwa sababu ya herufi yao.
Okay.
Ndio.
Hivi herufi ya O kama Omari hivi ni watu wa namna gani?
Ndio. Watu wenye herufi O ni watu ambao wako, cha kwanza, watu wenye herufi O ni watu ambao wako smart.
Ovyo. Ah, wana akili.
Yeah.
Ah, okay.
Ni watu ambao hawawezi kufanya kitu bila kufikiria kitu.
Eh?
Yaani
Eh.
si wepesi sana wa kumwamini mtu. Yaani kama unataka kumpiga anatambua kwamba huyu, kwa sababu mtu mwenye herufi O anaweza kafanya kazi na wewe kwa kukuektia, kwa sababu ashakujua wewe ni mtu aina gani.
Kwani wajanja wajanja sasa.
Yaani sio wajanja wajanja, yani Mungu aliwajalia utambuzi wa mtu. Kwa ukitaka kumpiga anakuwa anatambua, kwa sababu ni watu ambao Mungu amewajalia ile kukea watu. Yaani hawana ile dharau watu wenye herufi O. Yaani ubaguzi hiyo watu wenye herufi O hawana. Ukikuta mtu mwenye herufi O ana ubaguzi wa huyu huyu huyu, ujue hiyo herufi sio ya kwake, ana herufi nyingine.
Yake.
Sababu watu wenye herufi O ni watu ambao wanapenda watu wenye busara, kwa sababu ni watu ambao wana vitu niko, yani vitu vilivyonyooka. Sema tu ni watu ambao wana hasira za karibu. Yeah.
Ni watu wa kumind mind nini?
Kwa haraka yani.
Okay.
Alafu hawakai na kitu moyoni, hawajui kutunza kitu moyoni.
Kwa unaweza kumwambia Sirafa akaichoma yani.
Yani yanaongelea kuwa na kupanic kwa haraka, sio kwamba swala la kutunza siri, sababu unajua ni watu ambao wanapenda pia sifa fulani,
Ah, watu wanapenda sifa sifa.
majivuno fulani kidogo, yani ile jambo lake kidogo unasikia hivi hivi.
No masa.
Lakini ni watu ambao katika familia mwanamke au mwanaume akipata mtu mwenye herufi O ajiandae kupata malezi yaliyo bora, kwa sababu wanapenda sana kujali.
Oh. Oh, noma noma noma.
Yani wanajali au
Hiyo hata kwa watu, hata kwa washikaji nini.
yani hata kwa, yani ni mtu ambaye akiwa katika mahusiano hawezi kumaliza mwezi hata kama ana pesa bila kutafuta zawadi kwa ajili ya mwenza wake. Yani ni watu wanaojali sana.
Okay.
Sema ni watu ambao wakiwa katika mahusiano ni wapenzi wao 90% huwa wanakuwa ni watu wa kuwapuuzia. Wanapenda sana. Mara nyingi huwa wanapata wanawake ambao ni waongeaji sana. Umeelewa? Kwao ni watu ambao mara nyingi wanakosa amani sana katika mahusiano.
Akina Mario.
Yeah.
Ba noma.
Labda wapate watu ambao wao wanawamudu katika mahusiano.
Au watafute hela ila tulia. Noma sana. Au ni majina ya O.
Naam. Ndio.
Speak about maybe I Mtu anaitwa I labda au mtu anaitwa Benny B.
Ndio.
Au watu namna gani?
Watu wenye herufi I. Watu wenye herufi I ni watu ambao cha kwanza ni watu ambao wanajisikia sana.
Wanajiona.
Sana. Alafu ni watu fulani hivi ambao hana kitu lakini anaweza akavunga kama ana kitu. Yani ni mtu ambaye hata ana hawezi kukubali kwamba hana.
Anajionyesha kwamba oh, mimi niko vizuri mazee.
Hivyo yani.
Sichukulie poa.
Hivyo. Ni watu ambao wanapenda majivuno.
Okay, mivimbo.
Umeelewa? Vimbo. Ni watu ambao pia yani wanadharau fulani. Yani wanapenda kuchukulia watu poa pia. Umeelewa? Ni watu ambao wana ubaguzi pia. Yani wanajifanya ni wakarimu fulani lakini si sana. Umeelewa? Ni wengi wao wavivu. Wengi wao wavivu sana. Alafu ni watu pia ni watu ambao ni wepesi sana wa kuamini watu. Umeelewa? Alafu ni watu ambao huwa wanapambana na kushuka kutokana na huwa hawako makini sana na watu, kwa sababu akisha kuamini anakuamini moja kwa moja.
No.
Kwenye mahusiano pia ni watu ambao hawajisikii sana katika mahusiano. Yani ni ngumu sana, ni wachache wanaokutulia katika mahusiano.
A, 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 A.
Watu wenye herufi I ni wachache sana.
B.
Eh?
B.
Watu wenye herufi B. Da, katika herufi ambazo huwa zina changamoto katika mahusiano ni herufi B. Huwa ni watu ambao wanaumizwa sana katika mahusiano.
Hawana nyota.
Sio kwamba wana nyota. Ni wapambanaji. Watu wenye herufi B ni watu wapambanaji sana.
Wanapambana eh?
Sana, ni wapambanaji sana. Yaani ni watu ambao kiukweli wanapambana. Lakini katika mahusiano hawajawahi kuwa na bahati ya kupata watu ambao waaminifu kwao.
Wanaumizwa.
Yani kwa sababu watu wenye herufi B ni watu ambao wakipenda wamependa, yani wanapenda kindakindaki. Yani ni watu ambao kiukweli katika herufi sita ambazo huwa zina mapenzi ya dhati, herufi B wapo pia na wao. Wakipenda wamependa pia. Ni watu ambao wanajisahau kwenye mahusiano. Wakishakaa katika mahusiano wanajisahau. Yani wanaingia kwa miguu yote. Ni watu ambao wanapenda kurudishwa nyuma sana na watu wa karibu. Watu wenye herufi B. Watu wenye herufi B ni watu ambao wanajiingiza kwenye mambo ya watu ili mradi aokoe. Yani anachukuaga shida ya mtu kama ya kwake.
Oh. No, maise.
Umenielewa? Kwa katika watu wenye herufi B kidogo ni watu ambao wana kipengele, wanapitia changamoto ambazo pia sio za kwao pia. Lakini ni nyota ambayo ni watu wenye herufi B, unajua ni nyota ya ng'ombe. Kwa ni nyota ambayo pia katika nyota zile zenye mafanikio na pia ipo. Endapo mtu mwenye herufi B akitulia mwenyewe akajisikia mwenyewe anafaulu, kwa sababu ni watu ambao mara nyingi pia ni daraja na wao pia.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwenye mahusiano herufi ambazo zinafanana kama A na A wanaweza kufika same.
A na A wanafika sehemu kwa sababu wote wanakutana ni watu wenye dharau, wote ni watu wanaojisikia, ni watu wanaojinadi, ni watu ambao yani wana uwezo wa kukaa sehemu moja sababu ni waongeaji pia.
Wao wenyewe. Okay. A na A wanakaa.
Wanakaa na wanatulia.
Nakumbuka last time uliniambia nilikuwa na mwanamke wangu herufi yake inaanzia M. Mama mtoto wangu nafikiri nilikwambia hizi challenge, kasema mzee, kweli yule demu nitakaa naye kwa?
No.
Akaniambia kuna vitu lazima ufanye ili uweze kukaa na mazee.
Ndio. Ndio, ndio.
Tulimwona tulishindanaga mapema sana.
Ndio.
Mchana kope. Kila mtu alikufa na chake, no maisha.
Na chake. Ndio.
Hiyo nimeamini. Harmonize anaitwa Rajabu na Posh anaitwa kitu kama Paulina hivi. Mahusiano yao hayajadumu kabisa. Hawakuendana kiherufi hao watu wawili.
R na S. Si ndio?
Yeah, nahisi R na S. Ngoja nimwangalie tena Posh Queen, lakini Rajabu ni R.
Ndio, R na
Posh Queen, ngoja nijaribu kumwangalia ise. Hivi mtu kama Omari anatakiwa kuwa na herufi gani? Omari.
mtu kama Omari, unajua kila nyota ina watu wake. Na kuna watu ambao wanaendana nao katika mahusiano. Umenielewa? Mtu mwenye jina lenye linaloanzia na herufi O Ni watu wanaoendana, ni O anaendana na C, anaendana na O, anaendana na K, anaendana na W, anaendana na G, anaendana na S, anaendana na A, M, Y, E, Q, I, U. Hizo ndio herufi ambazo anaendana.
Posh Queen anaitwa Jacqueline.
Jack J.
A R J, J.
J, J na J na nani? Na R.
Na R. Rajab.
J na R bwana. Unajua hizi herufi kwanza inabidi kwanza niweke simu pembeni. Mtu mwenye herufi J katika herufi vipengele wa korofi ni herufi J.
Hiyo mtiti hiyo.
Yani watu wenye herufi J, yani wakute herufi ambazo zinawatawala. Kwa sababu watu wenye herufi R, R na J wanaendana katika mahusiano sana. Ni nyota ambazo zinaendana katika mahusiano. Lakini hizi herufi huwa zinashindwana kwa sababu ya kitu kimoja. Watu wenye herufi J ni watu wenye dharau alafu wana majivuno. Yaani ni watu wenye dharau alafu wana majivuno. Kama ni mwanamke mtu mwenye herufi J huwa wanaongea sana. Yaani wanapenda sana kuwa juu kuliko wenza wao. Yaani ndio maana herufi J wengi wa kike 90% wengi hawajadumu katika mahusiano.
Wengi.
Wengi wao 90%. Ni kwa sababu gani? Watu wenye herufi J wengi ni watu wenye dharau za karibu sana. Ni watu ambao pia unajua ni wakipenda huwa wanapenda sana. Lakini wana wivu ya kupitiliza. Kwa ile wivu inaenda unakuwa kama kero pia kwao. Umenielewa? Alafu ni watu ambao wanajisikia anaweza asiwe na kitu na akajifanya na kitu.
Anavimba.
Anavimba. Kwa watu wenye herufi R ni watu ambao pia wanapenda, yani ni watu ambao hawajali. Alafu ni watu ambao wanatamani, yani wanapenda utawala kila wakati. Yani wanatamani, wanapenda kuwa juu kila wakati. Sasa J anadharau, R anapenda, ni mtu ambaye anapani kwa haraka, alafu ni mtu ambaye hapendi kutawaliwa. Alafu J pia anapenda kutawala. Kwa huwa wakikutana kuna mshike mshike. Kwa ili wadumu, mmoja ashuke, akubali kupelekeshwa. Lakini pasipo hivyo inakuwa ni kipengele, kwa sababu kila mmoja huwa ni watu ambao wako hivi wako hivi. Sababu J anaweza kawa mtu mwenye herufi J, siongelee vibaya, lakini mtu ambaye anaweza kia katika mahusiano na mtu akahitaji yeye ndo awe yeye. Umeelewa? Kwa sababu ni watu ambao wanapenda
Mamlaka.
wanapenda mamlaka. Ko R na J huwa anaendana katika mahusiano, lakini hawa wanaweza kashindwana kwa sababu ya kila mmoja ana kipengele chake. Kwa sababu watu wenye herufi R ni watu wanaojisikia, ni watu ambao wanapenda utawala, wanapenda utawala. J naye anapenda utawala, R hapendi kutawaliwa. Kwa hizi herufi ni kipengele, wakikaa sehemu moja waweza wakakaa mwezi mmoja bila kupishana kauli.
Kipengele.
Yaani mwezi ni nyingi, yaani hata wiki lazima wapishane kauli.
Ndio maana tumeona
Ndio. Lakini ni herufi ambazo zinaweza zikaachana wakiamua kurudiana na rudiana, kwa sababu ni herufi ambazo kama nilivyowahi kukuambia ile siku ulivyoniuliza kuhusiana na no sorry, ilikuwa ni media nyingine iliniuliza kuhusiana na Harmonize na Kajala. Ndio. Kwa nikasema kwamba niliwahi kujibu kwamba ni herufi ambazo zina uwezo, zina urahisi sana wa kurudiana.
Na ndio maana tunasikia za ndani kwamba hao wawili wamerudiana tena.
Yani kuna media ambayo niliwahi kuongelea, niliulizwa baada ya wao kuachana. Yani ilinikuta kama siku kama hii ambao pia napo Harmonize na mwenzie hawako sawa. Na pia ilikuwa hivyo. Lakini nilisema kwamba ni herufi pia ambazo zina uwezo wa haraka wa kuweza kurudiana. Ndio. Maana jamaa alisema Kajala ni herufi gani ile?
Kajala K. Frida Kajala. Inaitwa Kajala Frida.
F.
Frida Kajala.
Ni F?
Ni F.
Ndio.
Okay, F na R
Ndio.
wanaendana.
Kwa hiyo
I say.
naam.
Unajua kuna vitu kumbe duniani vya siri sana, inabidi mtu uzingatie ili kuweza kuwin baadhi ya sehemu.
Unajua watu wanapuzia herufi, lakini herufi ni muhimu sana watu kuijua na kuijali, kwa sababu unapoingia katika mahusiano na herufi umependa, unaweza ukapenda herufi afu uingie katika mahusiano alafu maisha yako yakayumba, kila kitu unachokifanya kiendi.
Mata.
Yaani ukaa ni mtu wa leo huku kesho huku, maisha hamna, kila kitu kinachoenda. Kwa sema tu dunia sasa watu wameshakariri narogwa, nafanywa hichi, lakini uchawi upo, sikatai, lakini sisi wenyewe tunajiroga wenyewe kutokana na kwa sababu mtu anaangalia shepu, anaangalia sura, anaangalia muonekano, anaangalia hivi, anaangalia pesa, lakini hawaangalii, je, tunaendana kiherufi?
Wakati mwingine
Je, hizi herufi zina mechi? Umeelewa? Kwa ndio hivyo.
sasa noma hiyo. Hiyo hatari, noma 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 na nusu ese. Kwa mfano mtu kama mimi herufi yangu A natakiwa niwe na nani? Yaani natakiwa nidate na herufi zipi katika maisha yangu ya kimahusiano?
Hata wenye herufi A anaendana na herufi nyingi sana sana.
Kwenye mapenzi I mean.
Kwenye mapenzi
Maana wiki nimeachwa na wanawake 7 kwa mpigo yani.
watu wenye herufi A ni msahihi waacho, kwa sababu nyinyi watu wenye herufi A da. Mtu mwenye herufi A anaendana na G, anaendana na S, anaendana na K, anaendana na W,
Grace, Sabrina, Khadija, W ndo nani? Walda,
C,
Sabrina, C, Christina, O, mama yangu, A, Y, E, Q na U na I.
O, A, Y, E, Q na U na I.
Da. Kwa hiyo mwanamke wangu nilikuwa nimempenda kwa gani M, kwa yupo hapo ndo maana pa moto.
M yupo.
M yupo?
M yupo. Sema unajua E imekutana M na A. Yote ni nyota hii.
Moja.
Ni nyota moja. A ni punda, M ni punda. Zote ni familia moja. Mafahari. Huwa wanapishana kitu kimoja. Kwamba mwanamke wa M huwa ni watu ambao wanaongea sana. Yaani kitu kidogo tu. Yaani unaweza kawa tatizo dogo tu. Yaani linavokuzwa utafikiri yani ni jambo ambalo yani kijiji kizima kimeingilia. Yaani wanakuza, wana tabia ya kukuza. Kwa A, mtu anapokuza jambo huwa ni watu ambao wana panic kwa haraka. Yaani ni watu ambao wanakuwa na jazba ile haraka.
Hiyo.
Kwa mtu anapopanic wanakuwa wanapandishana. Kwa kutulizana huwa ndio inakuwa changamoto. Kwa hiyo usipokuwa na uvumilivu kwenye hizi herufi inakuwa ni ngumu sana wao kudumu katika mahusiano.
Da.
Kwa sababu pia M wakikutana si katai, huwa katika maendeleo yapo, lakini huwa ni ya nguvu sana mpaka mtu atumie nguvu.
Energy M eh? Nikutana nayo natumia energy kubwa sana manze.
Ndio.
Noma. Tuzungumze wakati umeenda Kenya.
Ndio.
Watu ambao kama wewe Kenya wapo ambao wanafanya spiritual issues kama za kwako wewe?
Ndio. Ndio.
Wapo watu?
Kenya wapo, sema unajua si kila mmoja Mwenyezi Mungu kampa karama yake tofauti. Mimi ndio naongelea herufi, lakini pia huwa natatua naelekeza matatizo tofauti, madhara ya vitu vingi tofauti tofauti. Kwa huwa naangalia katika hengo tofauti tofauti. Kwa unaweza ukakuta ndio wapo watu walikuwa wanasoma nyota, herufi, lakini na mimi niko katika upande. Mfano mtu amesoma herufi ya mtu, lakini labda kuna wengine, mfano kuna wengine waliniita kwa ajili ya laana za koo. Umeelewa? Na kuna wengine waliniita niwaelezee ni shida gani kuhusiana na kioo. Kioo kina madhara gani? Wengine wakaniita kioo hichi cha kujitazama kina madhara mengi sana na kina faida nyingi sana.
Kio kikipasuka. Kina madhara.
Maana kioo unaweza kujitazama ukaenda kanisani ukaombewa, ukiingia ndani tu Ukaja ukajitazama hata kesho yake, kama ulitolewa mapepo lazima yale mapepo yarudi. Kwa hiyo kioo kina madhara yake na faida yake pia. Na kioo pia inaweza kusababisha mtu akaachana na mpenzi wake ambao wameanza mahusiano kesho jana. Akiwasiliana naye, kuna mida ambayo akiwasiliana naye kwa simu na anajiangalia kwenye kioo, lazima mahusiano haya yavunjike. Kwa niliitwa kwa ufafanuzi wa vitu vingi. Kuna wengine aliniita kwa sababu ya madhara ya taulo.
Taulo kogea au pedi?
Taulo ya gesti.
Bwana.
Taulo ya gesti inaweza kusababisha mwanamke mpaka anazeeka awe mgumba na asipate mtoto. Taulo ya gesti inaweza kusababisha kijana kila siku akatumia madawa mengi tu kwamba nguvu za kiume.
How?
Taulo ya gesti inaweza kusababisha mtu awe ni mtu wa kujifungua na mtoto kufa. Taulo ya gesti inaweza kusababisha mtu atafute ajira na akose miaka yote. Taulo ya gesti inaweza kusababisha uwe ni mpambanaji lakini usiwe na mafanikio na usitoboe. Kwa niliitwa katika engo tofauti tofauti.
Hebu tu hapo tu taulo la gesti hapo linahusiana vipi na kutokufanikiwa nini? Yaani kwa nini hao linakuwa na kitu gani?
Mambo ni mengi. Taulo inahitaji ufafanuzi mkubwa sana kwa sababu taulo ya gesti. Taulo ya gesti ina madhara kwa sababu gani? Taulo inatumika na watu wengi. Mfano, binti ama kijana akakutana na binti ama mke wa mtu au mtu aliyoko katika mahusiano na watu wasiopungua hata wawili, ukaenda ukashiriki naye. Baada ya kushiriki naye akakutangulia kuoga, alafu akaogea ile taulo, alafu na wewe ukaja ukaoga ukajifutia ile taulo, aiswe mikosi ya yule binti utayabeba wewe yote. Kunaweza ukashangaa kama ni kazi, amuelewani na watu kazini ghafla bila sababu. Unaweza ukashangaa unachokifanya kiendi ghafla bila sababu. Unaweza kawa na mwanamke ghafla ndani maelewano yamekatika. Ukiangalia wapi ulipokosea amna, lakini unakuta chanzo ni ile taulo ulofanyaje. Sababu taulo ya gesi mwanamke ana uwezo wa kuchukua nyuzi na kuna vitu akichanganya akatumia, aiswe utakuwa ni mtu ambaye huwezi kumfikisha mwanamke aina yote. Unaweza ukafika cha kwanza na usifaulu kuendelea, au labda huje utumie nguvu nyingi sana ya mapumziko na kwenda.
Sema vidonge, maviagra, manini.
Au unaweza ukashangaa ni mtu ambao unaenda dakika moja, dakika kadhaa unapitiwa na usingizi wa ghafla, taulo ya gesti. Kwa taulo ya gesti ina madhara mengi sana, kwa sababu taulo ya gesti inaweza kusababisha mwanamke ana uwezo wa kumfanyia mwanamume na mwanamume akafata chochote kile anachohitaji yeye. Yaani hata akikwambia bana piga deki na unapiga kwa kutumia taulo ya gesti. Kwa sababu taulo ya gesti inatumika na watu tofauti. Na mwili wa mwanadamu ni sehemu penye nuru ya mwanadamu. Mfano hata wewe una uwezo wa kukaa uchi bila nguo masaa mawili mwenyewe bila kujishtukia.
Lazima ujishtukie, na majirani pia wanakuangalia.
Lazima ujishtukie. Kwa mwili wa mwanadamu ni ndio nuru ya mwanadamu. Umenielewa? Kwa jiulize swali moja kwamba mtu unapotoka kuoga, unapojifuta na taulo, unashangaa umetoka kuoga. Maana kuoga ni kuwa msafi, si ndio? Lakini ukijifuta na taulo unakuwa taulo inachafuka, si ndio? Nini kinaichafua taulo?
Nini?
Ndio nakuuliza.
Si uchafu wangu wa mwili nataka kuoga.
Si umetoka kuoga? Ina maana umetoka kuwa msafi, si ndio? Umeoga ili uwe msafi. Sasa kwa nini ukioga tena taulo inachafuka?
Ukijifuta. Asi nongo za zinabaki za mwili. Nongo nongo hizi nongo.
Kwa hujaoga vizuri au?
Inawezekana kama hujaoga vizuri, lakini kama ukijisugua kisawa
Unaweza kukuta mtu kajisugua jinsi inavyohitajika lakini ikaa vile.
labda rangi ya taulo ina mata pia. Sababu kuna reflection ya color.
Ni kwamba katika mwili wa mwanadamu, nafsi ya kiroho, mwili wa mwanadamu ndio nuru ya mwanadamu. Mwili wa mwanadamu unapochafuka, na njia za mwanadamu huwa zinasimama pia. Ndio maana wenzetu Waislamu huwa mimi nawapenda sana kwa upande wangu mimi.
Muislamu hawezi kuingia katika swala bila kujitakasa. Ni anajitakasa nikisema kwamba ataosha macho, atatakasa mikono na atatakasa miguu pia. Ina maana anajitakasa, anajiweka katika, yani anakuwa katika nafsi iliyo safi, anaingia katika hekalu. Nyuma kidogo Musa alikuwa kichakani, alikuwa katika anachunga. Ghafla alisikia sauti, akauliza nani? Akasema mi Mungu. Akamwambia sehemu uliopo ni patakatifu, hebu kwanza jitakase, vua kiatu ulicho nacho. Alivua. Ina maana kwamba mwili wa mwanadamu panahitaji kujistiri. Unapoivua unakutana na huyu, unakutana na huyu, unakutana na huyu, unajitia mikosi. Kijana yoyote yule au mwanamume yoyote aliyoko katika ndoa, akitoka katika ndoa akaenda akashiriki tendo la ndoa na mwanamke mwingine ndani ya gesi na akajifuta na ile taulo, anajitia nuksi.
Kwa tubebe mataulo yetu.
Sio kubeba taulo yetu. Kikubwa ni kwamba kikubwa sio kubeba taulo.
Wao wanataka ni taulo mimi hapa.
Sio kubeba taulo. Ni kwamba ni kuangalia kama una mwenza wako. Kikubwa kwanza tulia na mwenza wako.
Wanawake wenyewe wapo mtumishi.
Yani tulia na mwenza wako.
Wow.
Kwa sababu unapotoka, unapoenda kushiriki na mwanamke mwingine, unakuwa unajiongezea janaba lingine. Umenielewa? Kwa sababu mtu anaposhiriki na wanawake zaidi ya wawili anajitia nuksi. Ndio maana wengine wanakuwa wanasema kelele haziishi ndani ya nyumba, mtu anakesha baa, anasingiziwa mwanamke kwamba mwanamke ana mdomo sana, ana kelele. Kuna muda ambao wanawake hawana kelele. Kuna ile unapokuwa na mwanamke ndani ya mwaka mmoja au miezi mitatu, mmeshakuwa umbile moja. Umenielewa? Kwa unapoenda popote pale, ile nafsi yake lazima itakuwa na wewe, na nafsi ile inakuwa ni nafsi ya kiroho ambayo pia ina wivu. Umenielewa? Kama mwanamke anavyoweza kuwa na wivu. Kwa unaporudi lazima kuna ile nafsi inakuwa inarudi kwa mwanamke, mwanamke lazima abadilike. Kwa anakuwa ni mtu mwenye hasira ambazo huzielewi zinakuwaje. Umenielewa? Kwa hiyo taulo ya gesti ina uwezo wa kusababisha kijana akakoswa nguvu za kiume na akasingizia vyakula. Sasa tunaenda kidogo kinyume, nyuma kidogo. Wazee wa zamani nyumba za wageni zilikuwa chache na zilikuwa hazipo, si ndio? Na walikuwa na perform vizuri mpaka wanamaliza, si ndio? Na vyakula walikuwa wanakula tu vyakula vingine mpaka sasa hivi tunavitumia. Kwa nini sisi vile vyakula vile bado tunavitumia, lakini bado kuna vijana ambao wanafeli? Na kuna wengine inakuwa ni zero.
Performance zero.
Ni kwa sababu hizi taulo za gesi tunazozitumia tujue ni jinsi gani tunavyozitumia. Umeelewa? Na ukitoka kutumia ni heri utambue ni kipi ambacho naweza nikakufanya nikatumia ili niwe sahihi. Kwa sababu taulo ya gesi unaweza kashangaa unatoka na njia zinafunga, na unaweza katoka mwanamke huyo uliyetoka naye hapo akakufunga na usishiriki na mwanamke anaye yote tofauti na yeye. Umeelewa? Kwa nilivyoenda kule nilikuwa nimefundisha vitu vingi sana. Nimefundisha hadi madhara ya wanaume wasiokuwa na ndevu, kwamba yana madhara gani na kuna kitu gani. Kwa vitu ni vingi, kwa watu wako kule wengi wanafundisha, lakini kila mmoja anafundisha katika hengo tofauti na karama ambayo Mungu pia amempa.
Noma sana.
Ndio.
Sawa bana, mimi naona muda umetupa mkono.
Naam.
Na kushukuru kwa timu yako. Nafikiri leo umekuja hapa. Nafikiri tukishaipandisha hii interview tukishaiona, nitakufuata pale ofisini kwako Mbezi.
Naam. Ndio.
Uniambie madhara ya ndevu aisee.
Ndio.
Wanaume wasiokuwa na ndevu, madhara yako wapi?
Ndio. Hii haina shida kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya mafundisho na mtu aelewe na anifafanue inakuwaje na itakuwaje.
Okay.
Ndio.
Sawa. Bana, mimi mtumishi Sam nakushukuru kwa time yako.
Naam.
Wanangu wote ambao tunaenda nyumba za wageni, na washauri tu sasa hivi bebeni mataulo yenu pamoja na shuka zenu ili kurahisisha mambo yasiwe mengi sana. So mimi namshauri mwanangu Omari abebe taulo na shuka la ziada, atakuja kunishukuru baadaye. Siwezi kumpa pesa lakini nampa ushauri uliokuwa bora, au sio? Mimi naitwa Kasamalo. I hope utakuwa umeenjoy na leo umejifunza vitu vingi. Instagram natumia sam_mtumishi ili uweze kujifunza vitu vingi pale na uweze kumcheck WhatsApp, kuzungumza naye, uweze kujifunza vitu vingi. So usione tunafuga ndevu zina maana na sisi.